Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe uelewe jambo fulani katika maisha yako ya kiroho. Watu wengi mmekuwa mnaomba mambo mengi kama ilivyo desturi ama kawaida ya mwanadamu anapoingia kwenye maombi anaomba vitu vingi. Yaani una mahitaji mengi sana ambayo wewe unamuomba Mungu akutendee. Unawasilisha kwa Mungu. Maombi ni swala la muendelezo. Hii nafikiri nimefundisha sana kwenye vipindi vyangu vya nyuma kwamba maombi ni jambo la mwendelezo. Maombi ni mahusiano baina yako wewe na Mungu. Maombi si rushwa. Yaani unapopata tatizo basi unaingia kwenye maombi. Maombi ni utaratibu wa kila siku. Unapokuwa na utaratibu wa kuomba, kushukuru kila siku, basi hata unapopata changamoto, unapowasilisha kwa Mungu ni rahisi kupata msaada. Hili unaweza kujifunza kwa mwanadamu tu. Yaani kwa urahisi jifunze kwa mwanadamu. Mtu ambaye unaongea naye kila wakati, mtu ambaye mnaonana, mnawasiliana, mnatumiana message, mnasaidiana mara kwa mara katika mambo mbalimbali. Mtu wa namna hiyo unapopatwa na changamoto, ukimwambia kukusaidia inakuwa rahisi kwa sababu umetengeneza mahusiano mazuri na yeye. Yaani hata simu yako ukipiga usiku atapokea kwa sababu mahusiano yenu ni mazuri. Sasa ili jifunze tu kwa mwanadamu. Yesu anasema ikiwa nyinyi wenye dhambi mnajua kuwapa watoto wenu yaliyo mazuri, vipi kuhusu Baba yenu aliye mbinguni? Sasa hapa anataka kukufundisha kitu kimoja ambacho unapoomba, ukiachana na kuwa na mahusiano mazuri, yani una mahusiano mazuri na Yesu na unatembea katika njia zinazompendeza, kuna kitu cha muhimu sana lazima ukizingatie ukiwa unaomba. Kuishi kwenye uwepo ni jambo la muhimu sana. Nataka kumaanisha nini? Nataka kusema hivi. Kuna watu wengine wanaomba, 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 wanamaliza. Wakimaliza kuomba hawazingatii kama walikuwa kwenye maombi, wanaendelea na shughuli zao zingine. Na shughuli hizi wakati mwingine ni shughuli ambazo hazimfurahishi Mungu. Mfano mdogo, wewe unapika gongo, mfano mdogo, yaani kwa mfano tu mdogo. Umeenda kwa Mungu, unaomba, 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 umemaliza, unatoka hapo unaenda kupika gongo. Ujue kabisa maombi yako hata kama ni muombaji kiasi gani hayatojibiwa. Unaweza kusema gongo tu, ukasema gongo mbona haramu? Sawa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Wewe unaomba mbele ya Mungu, umeomba maombi fulani nyeti kwa Mungu, unatoka hapo umeenda kusengenya. Sasa wewe na yule anayepika gongo mna tofauti gani? Ila wewe umehalalisha kusengenya, mnaitana pembeni, mnamsengenya mtu. Tayari wewe maombi yako kujibiwa ni ngumu sana, kwa sababu hautumikii maombi, kwa sababu haukai kwenye uwepo Mungu anaohitaji ili akujibu, kwa sababu maombi ni process. Yaani unaweza ukajibiwa papo hapo, unaweza ukajibiwa baada ya muda mfupi, unaweza ukajibiwa baada ya muda wa kati, unaweza ukajibiwa baada ya muda mrefu. Yote ni michakato ambayo Mungu ataona ni wakati gani sahihi wa kukujibu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba niliingia kwenye maombi, nipo kwenye maombi, napaswa kuelewa kwamba nipo kwenye maombi. Yaani wewe unapaswa kuelewa kwamba upo kwenye maombi. Kwa hiyo lazima ukae kwenye uwepo. Mwingine anaingia kwenye maombi na yupo kwenye msururu wa maombi, yaani yupo kwenye cheni ya maombi yake, labda ni ya siku 7, haishi kugombana na watu. Yaani akitoka kwenye maombi, akitoka nje, mara akagombana na jirani, mara akamtukana sijui nani, mara akamdanganya mtu kwenye simu. Huo wote tunasema hayo yote ndiyo matendo ya kutoka nje ya uwepo. Na mwingine ndo kabisa ameomba, majibu yake kumbe anatakiwa yachukue muda miezi 6 ili ajibiwe, anaacha maombi, anaenda kwenye njia zingine za kutafuta msaada, msaada wa kibinadamu, anataka kumtegemea mwanadamu. Mungu anapotaka kujibu jambo lako anakutafuta uko wapi. Ukitoka nje ya uwepo wake, maana yake Mungu hawezi kukujibu. Lakini watu wengine, hii ndio kitu kibaya zaidi.
Ambacho watu wanacho sana. Chunguza, labda na wewe pia unacho. Umeingia kwenye maombi ya kila siku, unaomba. Sawa, eh? Umetoka, umepiga magoti, umeomba, umemaliza. Kuomba kuna pande mbili. Kuna wewe kusema shida zako na kuna Mungu kukuelekeza anachotaka kukwambia. Anaweza kufanya vile atakavyo, usimpangie. Unakuta mtu anatoka kwenye kuomba anarudi kwenye simu yake, yuko TikTok. Moja kati ya kosa wanalofanya watu wanaomba ni hilo, kwa sababu unapotoka kwenye maombi umetoka kwenye joto, na wakati huo unatakiwa uwe katika hali ya utulivu walau kwa muda fulani, dakika 10, 15, 20 mpaka 30, ukae katika uwepo fulani, Mungu aseme na wewe. Inawezekana unachoomba majibu yake yatakuwa yatoke hapo hapo, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba kuna majibu ya haraka ya papo hapo tu, yaani unamuuliza na kujibu wewe mwenyewe hapo hapo tu. Sasa wewe umetoka tu kwenye maombi, simu iko wapi? Unaanza kuchati. Maana yake sasa uwepo wa maombi umeondoka, umeingia kwenye uwepo wa nini? Wa simu yako. Kwa hiyo unaharibu uwepo. Unapoharibu uwepo, maana yake baraka au matokeo ya maombi yako hauwezi kuyaona kwa urahisi, ama unawezekana usiyaone kabisa. Somo hili linafaa kuitwa kaa kwenye uwepo, baraka zako zisikupite. Je, wewe una tabia kama hii ambayo nimesema? Ukiwa na tabia kama hii, maana yake ni kwamba inawezekana kabisa ndiyo maana maombi yako hayajibiwi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unatakiwa kuishi kwenye uwepo, kuacha dhambi ukiwa kwenye maombi, kuishi maisha ya uchaji ukiwa kwenye maombi, maana yake ya maisha ya kila siku. Lakini unapokuwa kwenye maombi maalum, ni muhimu zaidi kwamba utambue kwamba mimi nipo kwenye maombi, kama vile mtu anapokuwa kwenye mfungo. Ukiwa kwenye mfungo ni maombi ya toba, ama una maombi mengine ni mfungo, ni nia fulani. Unaishi katika uwepo wa tofauti sana. Na unapokuwa kwenye maombi ya kawaida, ishi katika uwepo wa tofauti. Itakusaidia sana kumsikia Mungu kwa urahisi na kuyapata majibu yako kwa haraka. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Bye bye.